Matata anakutanaga na mwenye matata zaidi. Huyo mchawi sio top, huyo mganga wako, huo ugonjwa sio top, yuko top zaidi, ambaye vitu vyote vinainama kwake. Kwa jina la Yesu, kila jina litapigwa goti, kila ugonjwa ninapigisha magoti, hiyo mizimu, hayo magonjwa yapige magoti kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi atawale mahali hapa. Nataka tumshangilie Mungu dakika tatu tu za kinabii. Yaani kama unashika kitambaa unashika koti. Haleluya. Yaani tangaze chochote ambacho unataka kitimie kwako, na uapize leo kwa damu ya Yesu kinatimia. Mwanangu anasema kama nimefika hapa kwenye madhabahu yangu, nilizuiliwa muda, shetani niache nifike leo, ameshindwa. Chochote utatamka kitatimia. Nisikie amen. Nisikie amen. Nisikie amen. Nisikie amen. Nisikie amen. My Lord. Mara inakuja na Bwana. Oh, Satan. Mara inakuja na Bwana. Lenga eneo ambalo likuzuilia. Lenga mahali ambapo ilishindikana. Ambia mara hii, niko na Bwana, niko na Yesu, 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 niko na Yesu. Eneo la kuzuia, ambia muda ule. Hebu nisikilize, nataka nikupe imani kidogo. Yaani hamna kitu napenda watu waelewe kwa namna yote.
Leo mara ya kwanza nimefika kanisa hili, nimekaribishwa na mdogo wangu Esther. Na nilipenda vile mdogo wangu alipokuwa akinishuhudia kuna kanisa lipo linaitwa Matuo, liko Mbeya 1 2 3. Mama mkwe wangu mimi anasali Anglikana. Mama mkwe wangu naye pia anapambana sana na mtoto wake. Changamoto kubwa sana ni mume wangu. Angalia mume wako amekuja kama sio dokta, angalia watoto. Kiukweli mume wangu ana kazi nzuri, lakini tunaishi maisha kama yani hana kazi ya udaktari. Basi nikamwambia mama tufanyaje? Mama akasema mwanangu sali. Kesho naenda kanisani, mmempeleka baa akanywe pombe. Amekunywa pombe akaanza kuni, yani kama kudhihaki siku yangu ya leo. Wewe mwanamke ni mnafiki sana. Hamna mwanamke mnafiki kama wewe. Eti unaenda kuniombea mimi. Unaenda kuniombea mimi na shida gani? Mimi ndo Allen Samson Tweve. Huwezi kunifanya chochote wewe. Sasa nilipokuwa namsikiliza kati anaongea nikasema huyu sio yeye. Nikamwambia wewe hilo pepo lililoko ndani yako ndio linakusababisha uniambie maneno. Sasa sikiliza nikwambie, sikati tamaa. Kwa sababu mimi ananijua ni mwepesi sana kukata tamaa. Au hata nikitaka kwenda kanisani nikiona amenikera navua manguo nasema siendi tena. Lakini nikamwambia hata unikere vipi eti kwa unamuita mume wako pepo. Nikamwambia sio wewe ninaongea na wewe, naongea na pepo. Nitaenda ndio. Akasema mnafiki mkubwa wewe, unaenda kwa kanisani kufanya nini? Nikamwambia naenda kuiombea familia yangu na ndoa yangu, maana ni mume wangu wa ndoa.
Kutoka Pugu narudi nyumbani, nimepanda daladala treni. Treni likaharibika Yombo, akasema treni limeshaharibika, naomba tushuke, tushuke hapa tutembee. Kutembea pana kamwendo. Kweli tukashuka pale tukaanza kutembea. Tumetembea tumefika mbele kidogo, baada ya muda inapiga honi, ilianza kuondoka. Akasema mbona napiga honi wao wanatuchezea, hapa tumetembea ni mbali na daladala hamna. Katika kutembea kwa mguu ninaanza kutembea, kuna watu walikuwa nyuma yangu, wengine wako mbele yangu. Treni ilianzidi kupiga honi, baadaye nikama njia naenda kwenye treni. Nalifuata hilo treni. Kwa nyuma anapiga kelele simuelewi. Nasema dada treni hilo simuelewi. Wa mbele yangu naye anakuja ananipigia makofi, dada ondoka treni hilo simuelewi. Ndio kwanza nalifuata. Nasema hawa wanapiga kelele ya nini? Yaani ile nataka nihamishe tu mguu treni ikawa inapita. Yaani kuna mtu tu alikuja kama amenishika mkono amenivuta huko. Baadaye nikakuta watu wengi. Nikasema watu wametoka wapi? Wengine wakataka kunipiga, nikasema jamani huyu sio kwamba hapa ana mawazo wala nini. Hapo kuna vitu ambavyo vinamfuatilia. Na siku hiyo nilikuwa nimebeba kikapu cha uji, nilikuwa nauza uji wa lishe. Basi.
Watu wakaja pale akasema, jamani, huyu mwanamke mwacheni. Hata hivyo na Mungu tu kuna vitu ambavyo vinamfuatilia. Basi nikabeba lile kapu, nikashukuru Mungu nimepona. Nikaenda pale ninapouza uji, nikafika pale nikatoa, watu wanataka uji. Tunaomba uji, tunaomba, sukari sina, nimeinama tu, namshukuru Mungu kwa alivyoniokoa. Tunaomba uji, watu wakaanza kumimina uji bila sukari, wengine sielewi. Nikamwambia nyinyi kunyweni mnavyotaka. Kunyweni, kunyweni. Baadaye kesho yake naenda pale wananiletea hela. Zingine nasema mbona hela hizi zimezidi? Anasema sisi jana tumekunywa uji, unasema kunyweni, tumekunywa uji bila sukari, tumekunywa hivyo hela zako hizi hapa. Basi namshukuru sana Mungu.
Mshukuru Mungu, safari hapo wiki hilo la katikati mtoto wangu akapata changamoto. Kuna siku baba alifundisha, baada ya kufundisha tuliomba sana. Tulipoomba tulipiga vita, tuliwatandika sana wachawi. Tulipoomba sana siku hiyo, niliporudi mtoto akawa ghafla tu anasema nasikia sijisikii vizuri, nakosa nguvu. Tukaendelea kuomba, tukatumia maji, tukatumia damu ya Yesu, tukatumia damu ya Yesu. Tulipotumia damu ya Yesu, yule mtoto akaamka vizuri, na baba tulivyokuja hapa, baba akamwombea akaendelea vizuri. Pia mume wangu alikuwa yupo anatakiwa kwenda kwenye research. Anapotakiwa kwenda kwenye research, kuna mtu hela amezing'ang'ania kule, anaacha hela zilishatoka, lakini yeye kuziidhinisha anasumbua. Kaniambia basi muandike, nikamwandika. Nilipofika hapa nikaandika, nikaweka kwenye boksi la watu walio masafa. Nilipoweka, niliporudi nyumbani nakuta ananiambia, nashangaa ila maombi ya pasta yaache. Nikamwambia kwa nini maombi ya pasta? Akaniambia huyu mtu amenipigia simu yeye mwenyewe. Hizi siku zote nilikuwa nampigia mimi, lakini leo amenipigia simu yeye mwenyewe, ndo ananiuliza na kuniambia usiwe na wasiwasi, tunaziachilia nani pesa zako ili uendelee na research. Nikamwambia umeona Mungu? Akasema hatua Bwana Mungu anajibu.
Nami napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Nina furaha isiyo ya kawaida mpaka adui mwenyewe anashangaa.
Sakatabiza Asante Bwana.
Yaani namshukuru sana Mungu kuniruhusu tena nikakanyaga madhabahu, kwa sababu vita ninazopitia ni nyingi sana.
Rebo shakadiza binamo.
Ikifika siku ya Jumapili naanza kutafakari Mungu, huu muda ningekuwa nipo kanisani, lakini nipo nyumbani nimekaa. Huu muda kanisani kuna vitu vinaendelea, lakini mimi nimekaa nyumbani. Namshukuru Mungu, toka masafa ameanza sijawahi funga, lakini namshukuru Mungu ilipofika siku ya Alhamisi nikasikia sauti ikaniambia, naomba ufunge siku 3 kavu bila kula kitu chochote. Lakini mimi nikasema nitaweza. Leo nyingine nikasema au nimuulize baba, nimwambie baba, hivi ukifunga siku zile 3 unaweza ukanywa maji hata chai? Lakini leo ikasema hapana, acha usimuulize. Namshukuru Mungu, wana wa Mungu, toka Ijumaa, toka nimekula Alhamisi jioni usiku, Ijumaa, Jumamosi mpaka siku ya leo. Kwanza namshangaa Mungu, nikasema Mungu Roho Mtakatifu naomba unipe nguvu. Lakini namshangaa Mungu, nimecheza vile ambavyo sikutegemea. Nikahisi labda naweza nidondoke, nikahisi labda naweza nikafanya kitu chochote, lakini namshukuru sana Mungu. Pia nikamwomba Mungu, kila siku mume wangu ananizuia nisiende Matuo, lakini ndani ya siku hizi 3 kavu, by fire by force, Matuo nikanyaga. Nikasema Mungu naomba unisaidie kila kizuizi chochote ambacho adui amepanga nisiweze kukanyaga Matuo ya Bwana. Kama nimefunga Mungu utaruhusu nipate vita yoyote, utaruhusu adui asisababishe nifike Matuo. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Nilikuwa nataka kuondoka kama vile kwa kutoroka, lakini nikawa nimekaa, mume wangu akawa aondoke, mimi nikasubiri aondoke, mimi ndo nianze kuondoka nyuma. Nikawa nimekaa na tafakari, nasema Mungu kweli unataka uruhusu masafa siku ya 3 nisifike Matuo? Mimi nimepanga. Yesu alikufa siku ya 3 akafufuka. Nataka nikafufuke na Mungu wangu. Nataka nikafufuke na Mungu wangu. Namshukuru Mungu. Nilikuwa na nauli ila nikasema leo wewe utajua. Nikamwambia nina shida, naomba unisaidie nauli. Akasema unaomba nauli unaenda wapi? Nikamwambia naenda kanisani. Akanipa kwa kukasirika, lakini nikasema Mungu wewe unajua.